Ya 24. Matumizi bora ya ardhi. Bunge au Baraza la Wawakilishi kwa kadri itakavyokuwa litatunga sheria itakayoweka masharti kuhusu mgawanyo na matumizi bora ya ardhi kwa makundi mbalimbali ya jamii. Ibara ya 25. Fidia. Bila kuathiri masharti ya ibara ya 47 kifungu cha pili, serikali itaweka utaratibu wa kisheria kwa ajili ya malipo ya fidia stahiki endapo eneo au sehemu ya ardhi itachukuliwa kwa matumizi ya maendeleo ya kiuchumi na ya kijamii. Ibara ya 26. Maliasili. Maliasili zote za taifa ikiwa ni pamoja na madini, gesi na mafuta ni mali ya umma, na serikali ya Jamhuri ya Muungano au Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itaweka utaratibu wa kuhakikisha zinatumika kwa manufaa ya kizazi cha sasa na vizazi vijavyo. Ibara ya 27. Mazingira. Serikali itaweka mipango na mikakati mahususi kwa ajili ya A. Kuhakikisha matumizi endelevu, usimamizi na uhifadhi wa mazingira na maliasili kwa manufaa ya kizazi cha sasa na vizazi vijavyo. B. Kusimamia na kutunza maeneo ya kihistoria na ya kale kwa manufaa ya wananchi wote. C. Kuhakikisha kuwa taasisi za umma na asasi za kiraia zinawajibika kusimamia utekelezaji wa matakwa ya kisheria katika kulinda na kuhifadhi mazingira. Na D. Kuhakikisha kwamba wananchi wa Tanzania ndio wenye haki ya kumiliki rasilimali za kijenetiki za Tanzania kwa manufaa ya taifa.